Naitwa Joshua Edward, afisa habari taasisi ya Tulia Trust. Siku ya leo tuko hapa kata ya Mwansekwa ndani ya kijiji cha Tulia Trust almaarufu kama Tulia Trust Village, ambayo tumeizindua rasmi kwa mwaka huu msimu wa mashindano ya kusaka vipaji vya sanaa ndani ya jiji la Mbeya. Na siku ya leo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, sisi kama taasisi ya Tulia Trust tumefika hapa kuweza kuwaona ama kuwatembelea ndugu zetu wanaoishi kwenye mazingira magumu magumu zaidi, kwa maana ya kwamba kuona ni namna gani kama taasisi tunaweza tukawafikia. Na hii imekuwa ni mipango ya taasisi na umekuwa ni mwendelezo wa kile ambacho tumekuwa tukikifanya kwa miaka yote. Miaka yote tumekuwa tukizitembelea familia zinazoishi kwenye mazingira magumu kwa kuzipatia vyakula na kuzipatia pamoja na mavazi. Lakini msimu huu umekuwa tofauti kidogo, kwa maana ya kwamba sasa tumekuwa tunatengeneza kitu kinaitwa Tulia Trust Village, ambapo tunakuwa tunatumia kwenye eneo hilo kama sehemu ya kuweza kuwasaidia ndugu zetu wanaoishi kwenye mazingira magumu magumu zaidi. Na tumeweza kukabidhi siku ya leo sukari katoni 6, sembe kwa maana kwamba unga wa sembe kilo 150, unga wa ngano kilo 175, sabuni ya unga mifuko 6 na box 5, sabuni ya mche box 1, tambi box kubwa 3 na box ndogo 10, nazi box 1 kwa maana kwamba kama kiungo cha mboga, lakini chumvi katoni kubwa 1 na katoni ndogo 1, majani ya chai box 3, mafuta ya kupaka dazani 4, mafuta ya kupikia lita 150 pamoja na mchele kilo 300. Yote hii imekuwa ni sehemu ya kuhakikisha kwamba wale ndugu zetu wanaoishi kwenye mazingira magumu na wao wapate chochote kuweza kuwasogeza kwenye maisha wanapokuwa wanaishi ndani ya kata hii. Na hii imefanyika ni ndani ya kata ya Mwansekwa pekee, na tutaendelea kufanya kwenye kata zingine, lakini kwa kuanza tumeanza na kata hii ya Mwansekwa. Kwa hiyo tumshukuru sana mkurugenzi wa taasisi hii ambaye ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Umoja wa Mabunge Duniani Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, kwa kuona umuhimu wa kuweza kuwasaidia wananchi wa jiji la Mbeya, hususan wale wanaoishi kwenye mazingira magumu, kuweza kuwapa faraja, kuhakikisha na wao wanatabasamu. Na hii amekuwa ni maagizo ambayo amekuwa akiyatoa mara zote. Tunaamini yeye anayo majukumu mengi, lakini pale anapopata nafasi huwa anakuja. Lakini kwa msimu huu kwa kuwa vikao vya bunge vikiendelea, ametuagiza kuja kuhakikisha kwamba tunaleta tabasamu ndani ya kata ya Mwansekwa, na unaona tumeweza kushirikiana na viongozi wa kata hii kuhakikisha kwamba tunaweza kuwafikia kikamilifu wananchi wa kata hii ya Mwansekwa. Na hii itakuwa ni mwendelezo, tutaendelea kufanya hivyo kuhakikisha kwamba taasisi ya Tulia Trust tunatabasamisha. Kwa idadi ya wanufaika, kwa maana kwamba tunazo kaya 31 ambazo zina takribani ya watu jumla 108. Kwa hiyo ukiona hiyo ni kaya 100, kaya 31 lakini watu 108. Lakini kwenye kaya hizi tunao wazee wenye umri wa miaka isiyopungua 50 na mzee ambaye ana umri mrefu zaidi au tunasema umri mkubwa zaidi ana umri wa miaka 96. Na wako wazee ambao wanaishi wenyewe, kwa maana kwamba wengine hawakubahatika kuwa na watoto, lakini wako ambao walikuwa na watoto lakini changamoto ya kimaisha imewafanya kuwapelekea kuwa kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo kwa idadi imekaa kwa namna hiyo.
Nashukuru sana kuungana hapa leo. Nashukuru sana Tulia Trust kuwepo na sisi, kuungana kuja kuwatembelea na kuwaona. Tunashukuru sana na tunataka hii zoezi lifanikiwe vizuri na tuweze kuendeleza kwenye vijiji vingine pia, na tunaomba msaada wa kuwepo na sisi pamoja na Tulia Trust kuwepo na kuunganisha wafanyabiashara kule Mbeya na kuwaletea haya vifaa kwa ambayo hawafikii au hawajiwezi au kwa msaada wote ambao unafika huku kwetu. Nashukuru sana jamani.
Kwa kwanza kabisa nataka niwashukuru Tulia Trust kuunga mkono kwenye idea zetu hizi ya kuja kuwasaidia watu ambao wasiojiweza, na pia nataka kuahidi kitu hapa na ndugu yangu Joshua kwamba hii zoezi iwe endelevu, tupange kwamba ni kila mwezi au kila miezi miwili tuwe tunafanya hivyo, kwa sababu wafanyabiashara tupo wengi Mbeya, tunaweza tukachangishana na kuwasaidia wengine ambao wasiokuwa na uwezo. Kwa hiyo kitu hatuwezi tukashindwa.
Nyinyi pangeni mje kwetu, tutakaa chini, tutafanikiwa.
Majina naitwa Juma Changani Mwakarobo, diwani wa kata ya Mwansekwa. Niwashukuru wananchi wote mliojitokeza kwa wingi kushiriki zoezi hii ya leo. Ni jambo ambalo limetupa faraja sana, kwa sababu jambo la aina yoyote kufana ni watu. Hivyo niwapongeze sana na nipongeze Mheshimiwa mbunge wetu Tulia Ackson, mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa mabunge duniani, kwa kazi ambazo anaendelea na taasisi yake Tulia Trust imeonyesha kutufikia moja kwa moja. Wananchi tunanufaika, sio kwa hiki tu ambacho kimeonekana leo. Huu ni mwendelezo wa majukumu mbalimbali ambayo tumekuwa tukitendewa mema sana wakazi wa kata ya Mwansekwa na wanambeya kwa ujumla. Kilicho cha kwetu ndani ya toka sakafu ya moyo wetu ni kumwombea mbunge wetu awe na afya njema ili atekeleze majukumu yake vizuri kwa kupitia vijana wake Trust. Tunawaamini sana, wamekuwa bega kwa bega na sisi, hususan wakati wa matatizo, wakati wa raha, tunacheka nao, tunafaidika nao. Na pongeza sana viongozi wote wa Tulia Trust na vijana wote mnaoungana kuwa pamoja na sisi muda wote. Asanteni sana na washukuruni sana. Nitoe pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna anavyotutendea mema ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Tumepata miradi iliyo mingi sana. Nikianza kuelezea sasa hivi mpaka jua litazama bado natiririka tu. Kwa kuepuka muda, niepushe muda huo nisipoteze sana. Tumpongeze sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Itoshe wa kusema wananchi hawa wanakuamini sana Mheshimiwa Rais, wanakuamini sana mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, wananiamini sana diwani ambaye ninawakilisha. Wameniahidi kwamba msijali, 2025 kuelekea 30 kula zote ni za kwenu viongozi. Ndugu wananchi, haya mambo ambayo mnayaona mbele hapa sio hayaji kwa kukosewa, ni vitu ambavyo viongozi wetu ni wabunifu, ni wana muunganiko wa kuwajali wananchi wanaowaongoza. Sio hivi hivi. Tulikuwa na wabunge siku za nyuma zilizopita, vilikuwa ni viroja, lakini sasa hivi kila mmoja anajionea kwa macho yake. Tulia oye! Samia oye! Juma oye! Ndugu zangu, tuendelee kuwaamini viongozi wetu na kuwapa ushirikiano, upendo na umoja na kuwaombea afya njema. Tizameni kazi ambazo zinaendelea hapa. Hivi vitu havidondoki kwa bahati mbaya, vinadondoka kulingana na uwezo wa viongozi walio madarakani. Tuwapongeze viongozi wetu ambaye ni wadau, wafanyabiashara tulionao. Kutoa ni moyo, wangeweza kupeleka hata kwa ndugu zao huko. Si kwamba ndugu zao hawana shida, lakini wakasema tuungane na Tulia Trust leo kuwagusa wanamwasekwa wenzetu. Ndio maana leo wako hapa. Viongozi na washukuruni sana na waheshimu sana. Karibuni kata yetu ya Mwansekwa, msiishie hapa, muendelee kama mlivyoahidi kunufaisha kata mbalimbali za halmashauri yetu ya jiji la Mbeya. Jamani, nini niseme? Si nyinyi wenyewe mmeona wananchi. Tuwapongeze sana, vigelegele vingi, makofi mengi kwa wafanyabiashara.
Tulia tiga wasalipa watiletere zawadi, nitishukuru sana. Tiga wasalipa kimenyewe naje nawe nalongowelete auchileshe gatesa kati wahuleshe tiga wasalipa sana ivindu tivilola itagalila lyetu tiga wasalipa sana, wasalipa sana.
Nakushukuru mama, Mama Tulia, asante. Nasikia mama, nasema asante.